But of course mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Vice Magic Attraction. Kwenye leo tu leo Mama Kanumba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kusapoti harakati za Mama Samia Hassan Suluhu. Tena kupiga naye story mbili tatu, tumuulize mama kwanza amejisikiaje, na kwa mara ya kwanza anafahamu hicho kitu ni kitu gani ambacho kilikuja kwenye kichwa chake. Mamangu, shakusalimia. Nakuaje lakini?
Safi.
Mwezi huu unaonaje mwezi wa Ramadhani, tuko sawa?
Mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kutubu. Unajua vimeenda vyote pamoja, Kwaresima, Ramadhani. Kwa hiyo tunasema asante Mungu na tunaendelea kutubu dhambi zetu.
Sawa,
Tunajiandaa kwa maisha ya baadaye, baada ya dunia, baada ya kutoka duniani.
sawa. Mama, kwa mara kwanza unasikia kuhusiana na hii kampeni ya Mama Samia Hassan Suluhu kuwachukua wasanii, kuwabeba mabegani, kwenda kuwatambulisha abroad, nchi za nje na nini, kwa kutaka mafanikio zaidi, lakini pia sanaa yetu ikue. Kwa mara ya kwanza unajua ulijisikiaje?
Kwa kweli mimi kwangu nimeona kama maajabu, lakini kila kitu kina wakati. Kila jambo linapotokea Mungu ana makusudi yake. Sasa Mungu kamteua Mama Samia Suluhu, na Mama Samia Suluhu ametuona. Uchungu wa mwana aujua mzazi, hasa mwanamke. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hili anachotufanyia sisi wasanii. Tunamshukuru sana.
Unahisi hamwezi kumwangusha kwa namna yote?
Hatuwezi, na tumeahidi kwamba hatutamwangusha na ataona mwenyewe. Hatuwezi kumwangusha. Tuko tayari na tunafunga buti. Tumeshafunga buti. Tuko vizuri na tunajiamini.
Sawa, mama, kuna kitu kimoja ambacho kila siku mimi kinaniumiza kichwa, leo natamani sana nikijue. Mwanao ni mmoja kati ya wasanii ambaye mwanao marehemu Steven Charles Kanumba ni mmoja kati ya wasanii ambao this time ukizungumzia Bongo Movie bado utamuona kama yupo hai. Ni mtu ambaye alishatutoa kwenye maisha yetu takriban miaka 10 hivi, miaka kadhaa, lakini tukisema tukizungumzia Bongo Movie tunamuona Kanumba. Unahisi kwa nini?
Kwa kweli Kanumba mambo ya filamu yalikuwa ndani ya moyo wake. Na ndio maana Kanumba alikuwa yuko tayari kuinvest hela nyingi apate kidogo lakini asonge mbele. Alikuwa na moyo, alikuwa na thubutu na alikuwa anajituma na alikuwa anaweza.
Kila kukitokea tuzo ya heshima inaenda kwa Steven Charles Kanumba, tuzo yote ya heshima. Unahisi ni kitu gani ambacho Kanumba alikitengeneza wasanii wengine wanashindwa kutengeneza?
Unajua Kanumba alikuwa anaishi na mtu wa aina yeyote. Kanumba alikuwa anajishusha. Kanumba alikuwa anaiandaa kesho yake. Kwa hiyo nasema Kanumba nashindwa nimuelezeeje. Nikimuelezea sana watasema kwa vile ni mwanangu. Lakini Kanumba alikuwa ni mtu wa wote, bila kujali we una hela, una hela, we ni star, we sio star. Kanumba alikuwa anaishi nao. Ndio maana ameiandaa kesho yake na ndio maana mpaka leo anaishi, japo hatuko naye kiroho, lakini kimwili hatuko naye kimwili, lakini kiroho tuko naye.
Sawa. Mama hapo samani kidogo na ya, sawa, nataka nizungumzie vitu in deep kidogo. Marehemu Steven Charles Kanumba katika uhai wake ni mmoja kati ya wasanii ambao watu wengi walikuwa wanaona ni matajiri sana, matajiri sana kwenye macho ya watu. Ilikuwa hivyo na itabaki kuwa hivyo. Mimi sijai kuona Mama Steven Charles Kanumba anaenda kwa mtu kuomba msaada, au mimi binafsi sijai kusikia, lakini kumekuwa na maneno maneno hapa, watu wanaongea kwamba Mama Kanumba ni maskini, Mama Kanumba hivi, Kanumba hakumtengenezea misingi mizuri. Mamangu, nadhani haya sio maneno ambayo ni mara ya kwanza wewe kuyasikia.
Waache waseme. Mimi hawajui historia yangu. Mimi nimefanya benki miaka 20 NBC. Yaani miaka 20 yote nikiwa benki, na benki by then ilikuwa moja. Naweza nikakaa kumtegemea mtu? Kanumba mwanangu nimemsomesha mimi tena shule za hela. Kwa hiyo mtu ambaye hajui historia yako mwache aongee, kwani mdomo unalipa vati. Na wakiniongelea hivyo vibaya nashukuru, wananipunguzia maadui. Kuliko wangenisifia Mama Kanumba tajiri, wangeniongezea maadui. Sasa wakusifia kila mtu akikuona sasa, huyo ni wanasema Mungu anajua.
Sawa, wanawake anasema hawawezi kuhandle mambo. Unaposikia kwamba Mama Kanumba ana gari, anapanda Uber, anapanda nini, na uwaga unajisikiaje?
Mimi I'm feeling very comfortable. Gari sijui nini nini. Kwani nikipanda Uber si ni gari? Yaani katika vitu ambavyo mimi sivijali ni hilo jambo. Mimi najali nyumba.
Ili mradi sikai nyumba ya kupanga na nina nyumba zaidi ya moja. Let them say. Kwa hiyo mimi sijali. Unajua kila mtu ana ubi yake.
Shukuru sana mama.
Asante.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.